Tena mnakuwa na vita. Sasa hii vita mtatuambia vita ni ile ile, cause ni zile zile, banauliza. Mena ile sasa ndio Kinshasa iko na récupérer, ase unaona gisi population iko na bauliza. Pourquoi des questions? Na hapana question tabuni juu ya nini? Ni ile liberté d'expression, raia azungumuze bila shida, bila kuogopa. Ni ile, hakuna ingine. Na wakati sasa mimi nataka waambia ile ulizo, wakati niko nauliza tunaijibia, habiko natia réponse. Mais mimi nataka jibia ile ulizo, mnifuate vizuri. Hii vita ya époque ya Felix haiko M23 ndio imeleta hii vita. Felix na pouvoir ya Kinshasa na bande yake ndio wametuletea hii vita. Tulitoka mu 2013 wakati dunia ilishimama ilionyesha kama souffrance ya peuple congolais yenyewe nimeeleza hapa ni M23. Okay, tukaitika kama si ndio shida, okay, tunatoka. Tukaitika kutoka, tukaenda nje ya nchi, lakini tuliacha groupe armé ziko 30 à 40 groupe armé, tulikia rudia ziko plus de 700. Ni kusema haiko sisi tulikuwa shida. Mena wakati tulikuwa nje ya nchi, Felix 2016 akaona Kabila à l'époque anakatala kuacha pouvoir, akasema akaanza ongea na shie M23, na ndio maana wakati tunawaambia ka Felix alikuwa mwa M23, wengine bananguruma ndabafasiria, alikuwa ndani na alikuwa anapana cotisation yake mwa M23 kusudi wasoda yetu waishi ndani pale pale nani. Twende pole pole. Twende pole pole. Mnapaswa kuwa na hiyo politiki ya nchi. Nchi ni yenu, mnapaswa jua nini napita ndani ya nchi. Après pale mena Felix akaanja ongea na jeshi yetu akamwambia tusaidiane, mimi niko mu opposition non armée na nyie mubakie mu opposition armée kusudi Kabila aje pouvoir. Kabila kaongeza transition de 2016 jusqu'à 2018. Kusudi basoda yetu waiti Sabinyo, Felix Tshisekedi ule president alikuwa anapana cotisation yake kusudi basoda waishi pale. Ça c'est vrai. Après ile sasa mena anakamata pouvoir. Felix akishakamata pouvoir anafanya namna gani? Anatuita Kinshasa. Unaweza inviter mtu mwenye iko rafiki yako? Unaweza inviter kwako mtu mwenye iko rafiki? Haiwezekani. Felix akatuita Kinshasa, tukapeleka ko délégation ya watu tatu. Wakafanya 14 mois, une année et 2 mois. Bakakula mzuri, bakaishi mzuri, kila siku gari ya kuwatembeza mvile ya Kinshasa. Délégation yetu M23. Wakasigner accord yenye ilikuwa na point tatu. Tufanye juu ya kufanya nini ya kustabiliser inchi. Sababu ADF communauté nani brigade ya kwanza ingepashwa enda mu Grand Nord kwenda piganisha ADF. Munifate bien. Brigade ya pili ingepashwa enda mu province ya Oriental juu ya kupiganisha Mbororo na LRA. Toutes les forces étrangères zitoke mwinchi kusudi wakongomani wakwe na amani. Felix ya signé ça. Ile accord iko. Hasiko na badangani. Ingine brigade ingeenda wapi? Ingeenda munani mu province ya nani ya Bakongo, Kongo Central. Jo ile accord ile tulisinya kana Felix. Lakini ni shida ya kwamba unaona wa politiciens ya Kinshasa na baikote hakuna mtu mmoja alishafanya déclaration kutiweli ya Banande, Beni na Butembo. Hawasemaki. To shida ile yenyewe inakumba hii nchi. Julien Kaongea hamutasikia kana sema. Nzangi hamutasikia kana sema. Wale wa bwana Pwe walikuwa hapa, les gens meurent jour pour jour Beni, hamutasikia ka déclaration moi. Les gens meurent en Ituri, les Congolais hautasikia. À Minembwe, les Banyamulenge biko nakufa kila siku na bombe kila siku habasemaki. Isi kuisha isha 2 3 jours. Felix alikuwa akapiga akaua watu musoko hapa Masisi. Watu walikufa. Baada ya kufuata masoda M23 anafuataka ndio ni raia. Population ndio ilikufa. Jo ile sasa kitu kile mko najua kama Felix si anatupenda na mliona gari zenye alituachia hapa. Si mliona basi. Ndio vile. Tusikilizane. Ya Bosolo anakamata question yenye balituuliza nani mu quartier Bujovu, ndio iko ndio sasa anabalancer kwa réseaux sociaux. Hakuna siku alishasema jua problème ya bandugu wetu yuko nakufa mgrano. Hakuna siku. Or que ces gens ont droit à la vie. Les gens de l'Ituri biko nakufa. Hakuna siku ashasema. Dans les hauts plateaux de Minembwe watu biko nakufa. À côté de lui, iko Kinshasa à quelques kilomètres kwa mutu. 300, 400 kilomètres. Les Congolais biko nakufa, les Teke, les Yaka, sont des Congolais, ils ont droit à la vie. Hawasemi kitu.
Wandugu wapenzi wa quartier Majengo na quartier Virunga, tumchapie makofi na vigelegele Monsieur le maire, son excellence. Kwa hii mavérité yote anatuambia hapa, jamii tulikuwa tujue sie wote. Mais mnasikia Tshilombo alikuwa naye mmoja miongoni mwa chama cha AFC M23, lakini juu ya ujanja yake na kupenda kudribler akadribler sana dribler akasha dribler dunia mzima na Etats-Unis na Afrika. Hivi ndio gizi tunajengewaka, wakuu viongozi wanazogelea raia, wanawaambia mavérité, wanawafundisha gizi son excellence monsieur le maire anamaliza kusema hapa. L'État a aussi une mission pédagogique, inatufundisha, inatuambia namna raia inapaswa jicomporter, namna gani nchi inapaswa endelea.
Batoto ya Majengo oye! Batoto ya Virunga mjambo! Bandugu, tunafurahi sana kwa mapokezi, tunafurahi sana kwa kuwa mliacha kazi zenu kwa hii quelques minutes juu mkuye hapa tuongee mambo ya nchi. Haiko vile bandugu, mambo ya nchi hawezi jua na huko mumandrakwa, hapana. Hey, wale ba mumandrakwa batakuwa bana hey, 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 hey. Mais hapa unapenda usikie habari ya nchi, unakuya hapa mumitingi, chef de quartier anakuita, ni mitingi yenye iko populaire, yenye iko public. Njo approche yenye chama yetu ilitupatia, njo vile wakuu viongozi walituambia hamwezi gérer population par défi, hamwezi gérer population na ijue nini mnapanga juu yao. Ndio maana tuko tunabasogelea, tunaambia chef de quartier, tunaambia chef d'avenue, wa chef d'avenue wanacommuniquer wa chef de cellule, watu wanakuya, wapatriote wanakuya, lakini kuko na wengine wenye juu ya mazambi zishakuwa za mingi, roho zishageuka noire, haezi toka nje aingie mu watu, si biko biko mnasema salongo tufungule mfereji, roho anasema ah, ndaonekana pale. Bandugu batu sawa wale mko mnaona mnawatia point d'interrogation, baishafanya macrimes zenye Mungu tu ndio anaonaka. Sasa kumwambia akie mumitingi anasema ndaonekana pale. Anafanya nini? Anajificha. Kijana, dadangu, mama, kama bwanako anajifichaka, mwambie ni mulozi. Kama apendake onekana ukilio, apendake onekana kumitingi, manake ni mulozi. Haiko vile bandugu? Si hapa munaona leo ni bureau provincial ya mobilisation na sensibilisation na recrutement na pacification. Chama huku viongozi wa chama walitupatia ile muzigo, ile tâche, kwa kuwa tukwe tunaongelea tunasogelea population, tunawaambia projet de société. Mouvement yetu AFC M23 iko na projet de société ya mzuri sana sana kabisa. Marégimes zenye zilikuwa kuanzia 1960, population haikujiretrouver. Maake Balumumba, batate yetu, bavietu Balumumba, Bagizenga balipitaka tu, nchi ikaanza fanya nini? Ikaanza rudia nyuma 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 nyuma, mpaka tunafika ku minute ya mwisho. Kongo haina tena neno, Kongomani hana tena neno, bandugu.